Hii kitabu ni elimu. Elimu kwanza, na ndio moto wa timu yangu. Elimu kwanza, mpira baadaye. Hii kituo kimeanzishwa mwaka 1996. Yako mambo ya msingi ambayo pengine nimefaidika nayo kwa kuwa na kituo hiki, ikiwa ni pamoja na kupata self defense ya kwangu mwenyewe kama nilivyo, lakini pia na kufahamiana na watu. Leo hii naweza nikazungumza na wewe mtangazaji na uhakika kwamba ninachokizungumza ninakielewa.
Kwenye kipengele chetu cha Ipetiki leo nipo na Godi Mwiga maarufu sana kama Babu Bende, anafahamika sana hapa mkoani Rukwa, ni gwiji wa soka, tunaweza kuzungumza ndo legend wa soka mkoa wa Rukwa. Tunayo mengi ambayo anayo na atatuambia vitu vingi sana kuhusiana na enzi hizo akiwa anasakata kabumbu, amewahi kupita vilabu gani, utamsikiliza hapa na wewe msikilizaji unayetusikiliza, kuna mambo mengi sana utajifunza kutoka kwake. Pia ni mmiliki wa academy ambayo ipo hapa hapa mkoa wa Rukwa, academy ambayo inaitwa Bende Boys ambayo inafahamika sana, na yeye tuko naye hapa atajitambulisha. Karibu sana Godi Mwiga, ajitambulishe wana Rukwa wakusikilize vizuri.
Kwanza ni washukuru sana. Mimi naitwa Godfrey George Mwiga ali maarufu Babu Bende. Ni gwiji la soka mkoani Rukwa kama sio Tanzania kwa ujumla wake.
Babu Bende, tangu uanze soka, uanze kusakata kabumbu, umepita vilabu gani kwa miaka hii?
Mimi kimsingi nimeanza kucheza mpira kufahamika mwaka 1975. Nilikuwa timu ya ujenzi Rukwa ya wakati huo inaitwa Comex, ile ni kizungu hicho. Kwa hiyo baadaye nikatoka nikaenda Kigoma, Kigoma nikaenda RTC Kigoma, nimecheza pale kwa muda wa miaka 3. Baada ya pale ndo nikawa nimeona na timu ya RTC Kagera mwaka 1983. Nimekwenda huko nikacheza mpira kwa muda mrefu. Kwa hiyo nimecheza ligi kuu ya Tanzania kwa muda wa miaka karibu 9 kama sikosei. Maana mpaka mwaka 89 mwezi wa 11 ndio nilirudi Sumbawanga. Kwa hiyo kwa Sumbawanga mchezaji ambaye amecheza ligi kuu kwa mara ya kwanza kabisa naweza nikasema ni mimi.
Wakati unacheza soka unajua kuna vitu vingi ambavyo ulikutana navyo kama mwanasoka. Tupe utofauti kati ya soka la miaka ile na soka la sasa.
Kwanza soka ya miaka ile tulikuwa tuna cha msingi ili uweze kucheza kwenye timu hiyo, kwanza unapewa ajira. Baada ya kupewa ajira ni kwamba manake walikuwa wanatoa ajira, sababu yake kubwa ni kwamba ili kama utafanya mambo ya kipuzi unapokuwa unacheza, maanake ni kwamba sheria za kazi zinashika nafasi moja kwa moja. Sasa hivi watu wanacheza tu kwa sababu mradi wanacheza na hela zipo za kutosha, basi zinatumika kulingana na hela zenyewe zilivyo.
Miongoni mwa matukio ambayo unakumbuka kipindi ambacho unasakata kabumbu ni matukio gani?
Nakumbuka mwaka 1985 tunacheza na Wanalizombe Maji Maji, tuko uwanja wa Kaitaba. Ulipigwa mpira mrefu nikaufuata kwa juu. Samdi Ayubu katika kuokoa basi alinitoboa mpaka sehemu, kwa sababu watu wengine hawazikuona, lakini mtangazaji unaona, nadhani unaona kuna alama hapa, yaani ilitobolewa na kiatu 36, na nilikwenda hospitali nikakaa karibu masaa 6 kabla ya kutolewa pale. Kwa hiyo hili pia tatizo nalikumbuka hilo.
Ni Godi Mwiga anazungumza yale matukio ambayo anayakumbuka, na mimi nashuhudia moja ya jeraha ambalo analikumbuka. Mikataba ya zamani ilikuwaje? Kulikuwa kuna changamoto kama inavyojitokeza miaka hivi karibuni au inakuwaje?
Duri, kama nilivyosema awali, ili uwe mchezaji wa timu fulani, cha kwanza walikuwa wanatoa ajira. Kwa hiyo mikataba ilikuwa kwenye swala la ajira, hakuna mikataba kama iliyopo sasa. Kwa hiyo ilitolewa ajira na mikataba ya ajira inafahamika ilivyo. Lakini sambamba na hilo pia nikukumbushe tu kitu kimoja, mwaka 86 tuko uwanja wa Taifa tunacheza na Simba, tuliparamiana na mtu mmoja alikuwa anaitwa Taribu Irani na wana mwana. Ile kitu iliniumiza roho, lakini mimi kimsingi nilikuwa sio mtu wa mikasa. Nilikuwa labda kwa sababu ya umbo langu na uweledi wangu niliokuwa nao, basi mtu anapotaka kucheza na mimi ni kwamba lazima awe na akili ya ziada, sio kwamba. Na bahati mbaya sana bwana Duri, kwa mkoa wa Rukwa wakati mimi nacheza ligi kuu hakuna hata mmoja, hata viongozi mlionao sasa, ambaye aliniona wakati nacheza, ila mimi nilikuwa najua kwamba natokea wapi, ingaje kwa asili mimi ni mwenyeji wa Kigoma.
Miaka ambayo umekaa kwenye hivyo vilabu ambavyo uvitaja ni miaka mingapi? Tutajie kwa uzoefu wako. Kwani mfano RTC Kagera ulicheza kwa muda gani?
RTC Kigoma nimecheza miaka 3. RTC Kagera nimecheza miaka 9. Kwa hiyo ligi kuu, kwa maana ligi kuu nimecheza miaka 9. Ndio.
Na kipi ambacho kilichokufanya uwe na academy? Yaani kipi ambacho kilikushawishi mpaka licha kwamba ulishacheza soka, tunafahamu kuna wanasoka wengi sana ambao wapo Tanzania. Kipi ambacho kilikuinspire mpaka uwe na academy yako binafsi sasa kwa mkoa huu wa Rukwa?
Mahali tunapokopa kwenye soka la Rukwa ndo hapo hapo nitakapoanzia. Mimi akademi yangu nimeanzisha mwaka 1996. Hivi sasa ina miaka 28. Na wakati huo kama nilivyosema nilipotoka Kagera, niliacha tu kwa sababu nilianza kuona kuna vitu ambavyo nilikuwa nikivifanya kwa weledi vimeanza kukataa, nikaamua niache kucheza mpira, nije kukaa Sumbawanga kwa kucheza mpira for leisure, sio kwamba ni wa kushindana tena. Kwa hiyo baada ya hapo nikaanzisha mwaka 96, nikaanzisha hicho kituo mimi kama mimi. Nimekwenda nacho mpaka hata timu ya Ujenzi ilipoingia ligi kuu. Wakati huo mimi naanzisha ile kituo, Ujenzi ilikuwa ligi daraja la 3 ngazi ya kanda. Kwa hiyo mimi baada ya kutoka pale nikaanzisha kituo changu kama mimi Bende Boys, na nikaanzisha ile kituo kwa maana kwamba nilikuwa na wiwa, naona nikikutana vijana wananifuata, mzee vipi yaani naona kama naweza nikitembea tu wananifuata. Je, nikianzisha kituo? Kwa hiyo nikaanzisha hiyo kituo, lakini kwa maana kwamba kituo changu awali ya yote ni kwamba pamoja na kufundisha mpira, lakini kinafundisha maadili na umri wangu unaniruhusu kwa hivyo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nimekuwa nakaa na vijana, nafundisha mpira, nafundisha maadili, na vijana wengi wamefanikiwa kwenye mikono yangu. Wako wengi, nikianza kuwataja wengine wako Sumbawanga hapa. Nashangaa kuona kwamba Sumbawanga tuna makocha zaidi ya 130. Lakini hebu nitajie makocha hata wawili unawajua wewe Duri ambao wana academy zao mbali na mimi. Na kwa sababu hiyo nitakwambia tu kwa mkoa mzima academy ambazo zimesajiliwa ni Bende Boys na Mshani. Basi wengine wote Zuga Time. Yeah.
Babu Bende, kwa namna ambavyo umeanzisha academy yako na namna ambavyo umepata hayo mafanikio mpaka sasa hivi unaweza ukajivunia ni vijana wangapi ambao wamefanikiwa kutoka kwenye Bende Boys kwenda kwenye vilabu au mpaka sasa hivi bado wanaendelea kufanya shughuli za mpira?
Kwanza kwa kimsingi kituo changu ni kituo mahiri sana. Kama nilivyosema, mbali ya kufundisha mpira lakini pia tunafundisha maadili. Maadili, ninapozungumzia maadili, kuwatafutia vijana nini shughuli ya kufanya mara baada ya kuacha kucheza mpira au hata akiwa anacheza mpira. Kwa hiyo kitu cha kwanza nitachosema ni kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Deo Mwanakusha, kuna mtu anaitwa John Kauzeni Jeta, kuna mtu anaitwa Bakari Huseni. Hao wote wako Sumbawanga hapa, wamepita mikononi mwangu. Na leo wana shughuli zao. Kuna mtu mmoja anaitwa Obas Kaseba, ni mwalimu sasa hivi, lakini amepita mikononi mwangu. Hii kazi wanafanya useremala, chanzo chake mimi nilianza kushawishi. Hiyo ni upande wa maisha kwa ujumla. Wako wengi lakini tuachane nao. Lakini kuna mtoto mmoja anaitwa Meshak Selemani. Nafikiri mnamkumbuka. Kwa wale watu ambao wanakumbuka vizuri historia yake, yule mtoto amewahi kwenda, nimempeleka yeye na mwenzake mmoja Burundi kwenye timu moja inaitwa Igino. Amekaa kule karibu miezi 6 akarudi, nikampeleka Yanga B kwa kushirikiana na Ali Mayai. Amekwenda kule yule mtoto naye, unajua watoto wa Sumbawanga uelewa kidogo unakuwa unasumbua na kujitambua pia ni kugumu. Unaona maana akarudi, aliporudi ndio nikampeleka Tanzania Prison. Kaenda kucheza Tanzania Prison. Lakini mbali na huyo wako watoto ambao wamepita Bende lakini walikuwa wanacheza Ujenzi lakini na Bende wamepita. Kwa mfano kuna Azizi Hunter amepita Bende, kuna Joseph Kanakamfumu sasa hivi ni mwalimu yuko Dar es Salaam. Kuna bwana mmoja anaitwa John Zongo alimaarufu De Piero, sasa hivi ni kocha mmoja mkubwa sana hapa Tanzania. Yule pia mimi nimemfundisha na ni mdogo wangu. Na hao wote nakwambia, kwa mfano De Piero ametoka Kabwe, Joseph Kanakamfumu ametoka Kabwe, unaona mwana. Lakini ni kwamba hao wengine wote mimi wananiheshimu kama baba. Lakini huwezi kuamini kuna mtoto Mesha anaweza akaja mpaka Sumbawanga hapa, hata salamu ya Mwenyezi Mungu haipo. Anaweza akaja Laurian Mpalile, hata salamu inakuwa haipo. Ila kaka yake na Laurian Mpalile alikuwa anaitwa bwana mmoja anaitwa jina lake nimesahau kidogo, alikuwa anaitwa Wile. Sasa hivi ninavyozungumza yuko Zimbabwe na ameshakuwa raia kule, lakini kapita Bende. Kwa hiyo hivyo vitu vingine mimi najivunia. Nyingine ni hii, hawa watoto kwa wanapata ajira na nini, basi mimi najivunia kuona kwamba kile ninachokifanya kinafanyika.
Aya, Babu Bende pia ni miongoni mwa wachezaji kipindi anacheza RTC Kigoma, RTC Kagera, pia anafahamu vizuri Ujenzi Rukwa ambayo kwa miaka ya nyuma tuna almost miaka 30 sasa.
Ndio.
Hatuna timu ya ligi kuu mkoa wetu wa Rukwa. Atuambie Ujenzi ilikuwaje kwa ufupi. Je, katika karia yake alishakutana na timu ya Ujenzi au ilikuja baada?
Ujenzi kama nilivyosema, nimekuja nimeikuta iko ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa, tumekwenda mpaka kanda, lakini huwezi kuamini Ujenzi Rukwa ilivyopanda kwa ligi kuu. Mimi nimeifundisha miaka 3 ya kufuatana kama mwalimu, na pale nimekuwa na wachezaji wengi sana, akina Noriega, akina Karabi Mrisho, Tipo Asumani unayemfahamu Zizo, amepita mikononi mwangu na mpaka leo ananiheshimu kisawa sawa. Kwa hiyo Ujenzi mimi naifahamu vizuri sana, lakini niseme tu kwa ufupi, yani hapo kuna watu wanaifahamu Ujenzi na pengine wanafahamu nini kilichokuwa kinafanyika na Ujenzi. Kuna mtu kama Kasiano Kaegere amewahi kuwa mwenyekiti wa timu ya Ujenzi. Kuna mtu kama mzee Kabanga, awali alikuwa refari, lakini baadaye akaja kuwa mwenyekiti wa chama cha mpira miguu mkoa Fati wakati huo. Lakini nani aliyoko kwenye uongozi au kwenye uongozi wa vilabu au uongozi wa EZFA amewahi kwenda kuongea na mzee Kabanga kwamba nini kilichokuwa kinafanyika? Hata hili linafanyika leo kwangu mimi naona kama miujiza, na leo sijui kama nitalala vizuri, sina uhakika sana.
Mkoa wetu umekuwa na changamoto kubwa sana hasa kwenye michezo yote kwa ujumla. Namna ambavyo unaona wewe ni miongoni mwa waasisi wa academy, lakini bado hatupigi hatua. Nini ambacho unakiona kwenye mpira wetu wa Rukwa?
Niseme tu kwamba swala la wadau, kwanza wadau hawapo, ila wapiga kelele wapo. Nasema hivyo kwa sababu kuna timu ilikuwepo hapa ilikuwa inaitwa California, baadaye ikaja ikawa Macho FC. Ukiuliza kwa nini ilikuwa Macho FC, watu hawajui na hawataki kulisemea hilo. Kuna chama cha mpira miguu wilaya ya Sufa ilikuwepo hapa, lakini wao Sufa wao wamejua wenyewe, kwa sababu wamejua wenyewe kikanuni. Leo hata wanapopiga kelele sijui chama cha mpira mguu mkoa sijui namna gani, lakini niseme tu kwamba Sufa wamejua wenyewe kikanuni. Wanachama wake wewe ni vilabu, na uwe mwanachama manake wewe unatakiwa lazima ulipe ada kama ilivyo kwa vyama vingine vyote. Mimi ninachotaka kusema tu ni kwamba niwaombe tu kwamba kwanza niwashukuru Ndingara FM. Hebu tafuteni watu wazima, mtafuteni mzee Kabanga, mtafuteni Kasiano. Sasa hivi hataki kusikia baada ya mpira, aliyokutana naye anajua mwenyewe. Kuna mtu mmoja anaitwa Ruisi, Joakim Ruisi, wenyewe anaitwa Mzungu Poli. Yule pia mtafuteni, alikuwa team manager ya timu ya Ujenzi. Ila mzee Kabanga anazo siri kubwa za yuko mtu mmoja anaitwa mzee Kalipso, anakaa Majengo huko huko. Yule mzee anaifahamu Ujenzi vibaya mno. Kwa hiyo kimsingi watu kama wale mkiwaita mkakaa nao, hata msiandishe kipindi, mkakaa nao tu watawaeleza kila kitu, na haya tunakusudia kuwepo yatakuwa. Bila hivyo hakuna kitakachofanyika, tutabaki kuwa kama tulivyo.
Kile ambacho amemalizia God Mwiga maarufu kama Bende, mzee Bende ambaye ana academy ya Bende Boys, na mimi ndo kwenye Ipe Tiki kwa siku ya leo ndo nakamilisha kihivyo, na ametoa ushauri kwamba tuwafuate watu wazima tueleze sababu gani mchezo wa soka haukui, mchezo wa soka haukui kwenye mkoa wetu wa Rukwa, yani mchezo wetu, mchezo pendwa wa soka, kwa nini haupigi hatua? Kwa nini hatuna timu? Umewasikiliza vizuri na umemsikiliza vizuri sana God Mwiga.